Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na wakazi wa Mombasa basi wameonywa kutumia njia ya Aldina karibu na Lighthouse, hospitali ya macho msikitini pale ambapo kuna gorofa ambayo imeinama na ni kama itaanguka wakati wowote. Na habari hizi basi zilifikia kaunti ya Mombasa usiku na wakatuma watu wao ili kushuhudia tukio hilo, ambapo watu wa disaster management pia watu wa Kenya Power pia walikuwa hapo usiku na watu wa fire pia walikuwa hapo, ambapo engineer wa ambaye ni wa Mombasa County basi alikuwa anasema ya kuwa jumba hilo itabidi leo liangushwe. Naam, leo liangushwe, kama halitaanguka lenyewe basi leo itabidi liangushwe. Polisi pia walikuwa hapo wakiongea na wakazi wa pande hiyo ili waweze kuhama, japokuwa wengine hawakuwa wanataka kuhama, lakini polisi walikuwa wanawalazimisha ili waweze kuhama ili wasije wakadhurika, ama likianguka jumba hilo basi kusije kukawa na madhara yoyote. Na kuna speaker wa county pia alikuwa hapo na aliyetuma watu hao basi alikuwa ni Waziri Amado ambaye anahusika na kitengo hicho cha mambo na manyumba na nini, basi alituma watu wake waweze kuangalia ikiwemo mainjinia. Na kuna video hapo nimekuwekea za tukio hilo. Karibu na make sure kabla hujamaliza kutizama video hiyo basi ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Hii building kuanzia pale juu, unaona pale ilipoanguka ile crane imeanguka pale. So hii pillar yote mpaka chini iko sawa, lakini unaona hii ni kama nyumba mzima plus the balconies. Hizi ndo unaona mpaka hii pillar ya jirani imeenda. So when you come, unaona hii ni ile nini yao, crane yao imeanguka. So ukiangalia hapa, unaona hapa ishakata, pale ishakata, unaona pale pale ishakata, ile wall pale chini ishakata, zile pillars chini ishakata. And then ukiangalia this was ground floor. And then kulikuwa kuna basement parking, eh? Basement parking zote zishapotea. Na hii ground floor yote tayari ishaingia ndani. Ukumbuke hii, this is first floor, lakini first floor yenyewe sasa imefika whereby mimi hata nikiweka mkono naifikia. So that means like 2.5 buildings have gone down the, umeelewa? Na ukiangalia kama ile pale, unaona, come closer, angalia pale, ile imekata kabisa. So ukiangalia kile chuma, unaona kile chuma mpaka unakiona? So unaona ile chuma kabisa. So hapa this one now is hanging. This one is hanging. Umenielewa? Kwa sababu hapa chini ni Mungu ametusaidia, hii tu imezuia, lakini inaishakata, haiwezi kuzuia ile weight. So ni kuanzia pale juu, na hii sasa ni floor 10, ikianguka itaanguka kwa hiyo hospitali mpaka kwenda pale msikitini. Yes. 10 floors, 10, kila floor let's say is 10 meters. Times 10 is 100 meters. So 100 meters ukiangalia itakwenda mpaka na msikiti itaanguka. Wacha hii hospitali hata usihesabu. Lakini itapiga paka ile msikiti. That's why I wanted you to come closer and see. Wewe ndo waziri mwenzetu.
Now we are looking for an alternative route. Now this is the alternative route that will be used.
Is there any Kwa kuli ndio pesa.
The best way ni kwenda hospitali alafu aje hivi,
Aende
Watu waanze kuingia
asitoke from this side.
aje na hospitali na
Atoke kutoka nyuma.
na yeye aje na msikitini akija, kwa sababu akija kwa
Nyuma.
Kila mtu sasa ataomba watu yake.
huku ile any
Any kind of
Sasa unaona
kind of nini tremors
tremors.
sasa Mombasa wataona leaders yao.
itaanguka before. Yes.
No problem. What do you do? From the hospital we approach it from behind.
From behind.
Like from that side.
Yes.
Ikuje.
Umeongea na hiyo mtu? Waziri Amado ndo anasema kidogo ilikuwa imenini, kuna ile oil kwa itaishughulikia inakuja.
I'm only giving you an idea.
Wacha tu let's see.
Sawa.
I'm only giving you an idea.
Wapi hii watu waanze kazi.
We shall share. Unaona after a week or two utaniambia.
Polisi wanaletwa, lakini ile watu wa kufungua gate waanze, ndio hao familia madam anatoa.
Na hii
Hiyo magari.
Nasema mimi nimekupatia tu idea. Apite nyuma ya ingine.
Watu wa shauri ya makuta na kutengeneza paka steps hao wako huko nyuma.
ADR processes to be binding to both parties.
Yaani kuachana na kitu yote hakuna, ni uhai peke yake.
Hiyo nyumba inaanguka.
Ni uhai peke yake. Hiyo vitu vingine Mungu atajalia mbele. Hata ukipeleka utapeleka wapi?
Madam, will anything happen, any life involved, I will hold you responsible.
Well, Inspector, what you do the best thing, tafuta speaker, you move round communicate.
Wewe vile utatoa hiyo watu mimi sasa kutoa hawa. Sasa ni kutoa na nguvu.
Nasema speaker.
Responsibility ni yako.
Yeah.
Toa hawa sasa hii. Mwambie usikuharibie kazi.
Kwa MCA mmoja mnazunguka mkisema kuna tahadhari.
We check.
MCA.
Ile boma ya kakadu umetoa wapi? Hii haina watu. Hii haina watu. Haina watu. Imeenda, hii imeenda. Hii imeenda, na imeenda huko.
Imelala zaidi sasa.
Na imeenda huko.
Unajua by that time tumekuja mpaka sasa imelala tena.
Imeenda.
Unaona pale imeshuka tena chini.
Imeenda.
Hii imeenda.
Na inaenda lami.
Hii inaendelea la.
Inaenda lami. Hii iko wapi? Hii iko wapi?
Vipi Manyara yuko eh?
Manyara ni safari.
Yeye najua mtu wa kazi angekuwa shafika hapa.
Komina. Okay, I thought ndani mimi nasema wapi fire. Hiyo nini kwa mnaweka hapa itakuwa hii ndio itakuwa.
Unaona?
Oh.
Utalala hapa.
Ilipiga kelele, si ndio? Wakati ililia, si ndio? Na wakati itaanguka itatoa sauti pia. Hii ni hospitali.
Kenya Power wamefika. Sasa hii waya ndio ya Kenya Power.
Wamesema Coast General kuna
Generator haifanyi.
Kenya Power wamefika. Bado hawaja.
Coast General generator ifanye.
But it's taking them too long to...
Sasa tuambie watu Kenya Power sije waka.
Sasa hawezi zima kwa pande moja waache. Hawezi kuacha Coast General.
But it's taking Kenya Power too long.
Ona pande ile gari pale sasa iko na floodlights.
Kama namba manager. Manager. Wewe mtoka, patia namba KPLC. Sawa. Patia komanda. Kama lete. Sile jamaa pale ndio namba yake.
Anaitwa Langat 0722 71 97
Upande ndio cemetery.
Yes, cemeteries. Yeah.
Lakini unaona hapa tumesimama. Unaona hiyo pale hapa hapo. Lakini unaona hapa tumesimama hapa. Hapa tumesimama ndio itaangukia. Angalia hii gari hii sasa hii ambayo itaanguka kwa sababu kile kitu inalala tu. Unaona hii flat ya mbele hii ni kama unaiona kama ni nani iliongezwa yake. So that flat from that side iko peke yake, lakini hii
Yes.
ile green unajua imekata kile
Oh. Yes, niko saizi hata niko live saizi. Hapa inaitwaje Lighthouse hapa Makadara. Makadara Hospital hapa Lighthouse hapa. Hapa Coast General, in fact no, yeah, it's a new building. Yes, it's a new building. Imeshalala hii, so walikuwa wanatoa watu around ambao wako kwenye within hizo nyumba za pembeni, then ile in case kama haitaanguka yenyewe saa hizi, lakini engineers wamesema it's 72 hours ndio ianguke. So kesho wanapanga kesho waibwage. Boss, it's ni hatari yani. Na hawa watu imebidi sasa hata watu wanatolewa huku, hizi nyumba za hapo watu wataki kutoka, imebidi hapo watu wanatolewa na nguvu na polisi. Sawa. Oh, sawa. Tuko hapa na
Sasa ile kuvuruga kwake ndio lakini hii iko sawa. Unaona hapa hii nini yake hii hapa kuna lakini hapa kwa transformer haianguki. Kule mbele huku kwa ai kwa clinic. Wala nyuma haianguki. Wala huku irudi. Maana kuna kitu kama moja kumtoa mtu aliyepima. Alikuwa na mimi. Kwa hakuna piga simu. Sasa temeka nzima kwa moto kupiga na sasa nyumba kwenda.
Ile hii bana hii hospitali ya tatu.
Hiyo baada ya hospitali. Na alikuwa hapo ndani.
Ah.
Umeona lakini pale kwa nyuma. Umeona pale kwa nyuma? Unaona? Kwa nyumba. Unaona pale kwenye transformer? Alijenga na bomu. Maana watu walikuwa hapo.
So this building is collapsing along Lighthouse, Aldina. Fire is here. It's gonna go down anytime. Oh my goodness.